Hao wenyewe wakisema King'ori anafaa kukaa na mtoto wake, hiyo ndio itakuwa. Wakisema King'ori utakuwa unaenda kuona mtoto wako, wakupatie sheria, lakini sio tu ati unashtukia ghafla, leo umekosa kitu ya kufanya, wacha nienda nikaangalia Maggie kwa job. Wewe chunga sana.
Sasa wewe
Hello, hello. Team Suzie hapo. Mko aje? Naamini mko poa. Hata mimi mnaona niko poa. Sina maneno mimi. Ni yale tu maneno huwa yanapata mtu. But I'm very okay and grateful kwa venye mmeendelea. We are almost 10K subscribers. God bless you guys. Hiyo kitu siachi nyuma. Nataka kusema ni asanti sana and God bless you mnapoendelea kusubscribe, kushare, kufollow na hata kuview. Asanteni sana kwa upendo wenyu. Ninawapenda na huwa ninawaenzi sana. Kama sio nyinyi, umbali huu haingewezekana. So God bless you guys. Nimefurahia sana. So kama venye mnaona, mi ndio niko kwa job leo. Maggie katoi kamekuwa akasikii poa. So ako tu kwa nyumba na mtoi. Nikasema kazi haitakaa hivyo. So nikakuja leo, niko kwa job na mambo yamenipata. Niko na mtu amenipata hapa and thank God. Unajua Mungu hufanya kila kitu na sababu. 'Cause mwenye amekuja alikuwa anatarajia atapata Maggie, akuje hapa aanze kusumbua sumbua Maggie. But I thank God ni kwa sababu mi ndio nimepatikana leo. Na venye mnajua huyu mtu tumesumbuana sumbuana. Mnamjua ni yule tu King'ori moja, si mtu mwingine mgeni. Na King'ori tumesumbuana. Mmeona hata venye alikuwa ameenda kuniharibia jina huko kwa Shiko. Sasa venye amenipata, amekuja na stori zake. Na mimi nikajua hizi story cause si hata yeye alienda kuanika mambo huko. Sasa venye anataka ikue, hivyo ndivyo itakuwa. Cause nimemwambia na mimi siwezi ongea na yeye. Ni lazima kwanza ni set camera, hata viewers wangu pia waone na wasikie venye anataka. Na pia hata Maggie mahali ako atasumbuka kuona kama kuna kitu ninajificha ama ninamfichia. Maggie pia ataona na atajua bwanake alikuwa hapa na kitu alikuwa anataka. So King'ori ako hapa, tumesumbuana, hataki ni set camera, but nimemwambia kama hataki mambo ya kamera atoke aende. But at last nimemuwin cause si hata yeye alienda kuniset huko kwa Shiko. So ni ile huambiwa njĩka na njĩka ndĩrĩ marũrũ. So King'ori ako hapa, nataka waelezee ni nini amekuja kufanya na ni nini anataka. Cause anajaribu kufuatafuata Maggie. Yes customer. 10. Cheni kwanza niuzie customer. Tuendelee cause ni lazima tufanye kazi pia. Zote lazima ziandamane. Zinazo kutoa saa zingine inakuanga ni ngumu. Ati imetoka. Tuko na 10 bob, hatuna 10 bob. Takutafutia. So, mi nataka King'ori awaelezee. King'ori, ni nini imekuleta hapa? King'ori, ni nini unatafutia Maggie? King'ori, umejaribu, umejaribu, umejua mpaka mahali Maggie yako. Na sasa ulikuwa unataka upate Maggie, muanze matusi. Na King'ori, mi sicheki na wewe this time round.
Hebu nikuulize Suzie, eh? Na tuongee tu ukweli. Okay, nilikuwa nimekuja kuangalia Maggie, sikatai. Na kukuja hapa, mimi hapa si pageni. Hata mi unanijua. Mi hakuna biashara yako sijui kwenye iko. Sawa? Na mi by the way sijakuja kwa ubaya. Unaona? So, nataka kukuuliza kitu moja tu.
Kitu moja, lazima vitu zote tukue tunaanika.
King'ori, King'ori, si ni ulienda kuanika mambo huko? Ni lazima hata wewe mwenyewe ungeweza kuniuliza mi mwenyewe before uende kwa shkoa huku umefikiria hiyo kitu, King'ori.
Unajua shida inakuanga nini, Suzie? We sasa ukishamalizana na mtu unamalizana na yeye kabisa. Sasa hata huwezi chukua namba ya nini simu yangu uniulize shida iko wapi ama ni nini. Lazima lazima ningeenda hapo juu nilikuwa najua umekataa pia kuniongelesha.
Nikuulize shida iko wapi ya nini, King'ori?
Unacheki? So ndio maana nimekuwa nikikutafuta sana. Unaona? So kuhama, si mulihama kwenye ulikuwa unaishi. Sijui ukaenda wapi.
So kuhama sasa, kuhama kwetu kuna kuhusu nini, King'ori?
Ndio maana nakwambia hivi.
Kwani unafikiria tulihama kwa sababu yako? Hatu kuhama kwa sababu yako?
Ndio maana nataka kuambia kama umeseti hii kamera ndio sasa kila kitu ikuwe wazi, wacha tuiweke wazi.
Na ndio sababu nimeambia my viewers uongee na wao, uambie ni nini unataka, ni nini unafikia Mage, unatafuta nini kwake.
Sasa mimi naongea na wao niseme nini?
King'ori, King'ori, kama ungekuwa na haja, sio ati ungekosa ile njia ungenitafuta na uniulize maana ya kubadilisha hili jina ni nini, lakini ulienda kuanika huko. Kwa nini unaumwa ati ninakuanika? Ati lazima kila kitu nilete uwazi?
Mi ningetaka hivi, Suzie.
King'ori, unataka hii mambo iishie wapi? Cause mi sikuelewi.
Mi nataka hivi. Mi nataka hivi. Tuongee. Tuongee without camera. Tuondoe kamera tu niweze nisikize.
Kama inaondoka na wewe utoke uende, hakuna kitu tunaongea na wewe.
Unaona?
Si ulienda kutafuta shiko huko? Si ulienda kutafuta shiko? Ulienda kutafuta shiko na nyinyi mkaona mambo yote muyanike.
Ni sasa na mbona
So na mimi pia hakuna kitu naweza ongea na wewe. Unataka sasa Magi aanze kusikia ulikuwa hapa, tulikuwa tunaongea nini na wewe? But wacha aone kwa kamera kama wale wengine pia.
kwani sasa kwani mimi
Ajue hakuna amani mimi niko nayo na wewe, asianze kufikiria ati kwanza ninamchenga chenga.
nimekuwa mwizi? Sasa hataki aonekane ati sijui nini nini. Mi nimekuwa mwizi ati nikienda mahali sipatikani.
Sasa wewe ndio utasema kama umekuwa mwizi, kwa nini unafuata Magi? Unataka muambiane nini na Magi na unajua already Magi ako kwa mikono yangu. Unataka muambiane nini na Magi, King'ori?
So mi nataka niseme hivi, nataka ujue vizuri sana.
Sema haraka.
Eh?
Unanipotezea muda wangu.
Juu umeamua sasa tuianike kwa watu sasa ndio wajue. Eh? Sasa hakuna siku hata moja tutakaa chini, useme nani King'ori, juu sasa nimeona umeenda hivi na hivi, kuja tuongee. Unaona? Huwezi niita nini? Huwezi niita mahali hata bila Magi.
Ulizoea kuitwa, unagojea tu nikuite venye nilikuwa ninakukuita.
Eh?
Twende tukakule lunch.
Unajua hata kama
King'ori kuja unipeleke, King'ori kuja tufanye. Unagojea tu mimi niendelee kukuita.
wacha nikwambie, hata kama si lazima tuongee sijui mambo ya mapenzi.
Hiyo iliisha, na pole sana kama unagojea hiyo.
Si ulisema iliisha?
Iliisha kitambo, na hiyo nikazima, nikazika kwa shimo la sahau.
Na sijui na sikatai, na sikatai. But mi najua kitu moja. Hata useme unipendi, mi najua unanipenda. Siku moja najua utanitafuta.
Au, over my dead body.
Unaona?
Ati ninafanya nini, King'ori?
Utanitafuta, hakuna mahali mnapelekana na Magi.
Ati ninafanya nini? Ati ninakupenda?
Najua.
Mimi mapenzi ya uongo, hiyo iliisha kitambo, King'ori. Hiyo iliisha kitambo.
Wewe nikwambie.
Yangu na mimi hapana, hata usijaribu kufikiria ati ama wote siku moja ati ninakupenda.
Unajua mtu ashindagi mahali pamoja.
Hiyo iliisha.
Okay, ukiteleza ukianguka mahali pamoja.
Nikisikia, wacha nikuambie leo. Wacha nikuambie leo, King'ori. Unajua nikisikia ninataka kupendwa, nitatafuta mwanaume ama mwanaume anitafute. Si kusema ati mimi tu ndio ninaweza tafuta ama mwanaume atanitafuta. Yaani unaonanga kama niko, yani kwani ninakaa aje ati siwezi pata mwanaume wa maana, King'ori? Ati ndio sasa ati nitakaa tu nikikupenda, ati ninajua unanipenda. Jesus.
Sasa Magi ako wapi? Nimekuja kuona Magi. By the way sikuwa natarajia nitakupata hapa kwa sababu sasa we sasa nini unafanya hapa? By the way sijai kuona ati sijui umekuja kwa duka kama hii.
Si ni duka yangu, shida iko wapi? Si ni kwa kazi yangu?
Siku hizi umekosa kazi ya kufanya, Suzie, by the way.
Sasa inakuhusu nini? Inakuhusu nini mimi kuwa hapa? Magi angekuja kwa kazi aache mtoto wake na asikii vizuri. Sasa kazi ikaa imefungwa.
Utasota tu. Hata inaonekana ni kama umeanza kusota. Si ati nakuombea mabaya.
Hiyo maombi yako haitafikia Mola, Gai, haitafikia Mungu wangu unless ikiwa una Mungu wako mwingine unaomba.
Suzie the queen. Ati Suzie, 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 tumewaka. Yaani tumehasu sana, tumewaka on.
Unaumwa na mimi kuitwa Queen Suzie? Hiyo ndio inakuuma sana.
Alafu sasa Ukaenda sasa ukachange password.
Hiyo hata jina nilipewa na my viewers. Wacha nikuambie, sio hata mimi nilijipatia, niliwauliza.
Sikatai wakupee ama wasikupee.
Kwanza hata ni wao waliniambia nikuondoshe kwa jina yangu. Ulikuwa unataka nifanye nini? Niendelee tu kufuatana na wewe nikiitaitwa itwa wa King'ori na ni King'ori hayuko mahali, hapatikani mahali, na bado utaendelea kuumwa na bado utaendelea kuumwa.
Hiyo kitu imeniuma, acha nikwambie. Imeniuma.
Na sikufichi, kuumwa utaumwa. Hiyo kinyonga, imagine we ni mwanaume, ai tafadhali utaachana nayo.
Wacha nisiongee vibaya ama nisifanye kitu baya kwa sababu najua umeset kamera hapa.
Ati ufanye kitu mbaya. Unataka niondoshe kamera ufanye hiyo kitu mbaya? Ulikuwa umekuja, oh, ulikuwa umeplania Mage ukuje ufanye.
Mi by the way sijaku ni wewe.
Ulikuwa umeplan cause unajua Mage si kama mimi. Ulikuwa umeplan ukuje umfanyafanye hivi venye unamfanyafanyanga, ulikuwa unamfanyafanya nyumbani. Ulikuwa umepanga, si ndio King'ori?
Mimi sikuwa nimekuja hapa kwa nia mbaya na by the way sikuwa nimekuja hapa tuanze kubishana bishana hapa.
Ati ama ufanye kitu mbaya.
Unaona?
Umekatazwa na nani? Do it.
Unaona?
Fanya kama ni wewe ni mwanaume. Pigana, kama ni kupigana unataka kupigana.
Suzi, kwani ulibadilika lini by the way?
Pigana. Kubadilika nini?
Yaani hata kautu kamoja kwangu una.
My God.
Eh? Suzi.
Niko nayo cause ninaendelea kuambia watu hata wakusubscribe. Kwanza hata shoot yenye tulifanya jana na Mage, niliwaambia hata yeye ni binadamu kama wale wengine. Pia wasubscribe kwako.
Na kwa nini uko hivyo by the way juu umeniona sahi?
Wewe ndio umeharibu kila kitu. Ati unaenda kusema huko mpaka utahack YouTube. Ati utahack. Si uende, ninagojea hivi ufanye kitu.
So wacha tuone, wacha niseme kitu moja.
Ndio utajua.
Hata wewe vitu zingine angalia si logic. Cause umechange jina, si ndio? Uliniconsult. Pia profile picha.
Si lazima. Kwani huko unaona fans wakiniambia nibadilishe? Si ulikuwa unasoma hizo vitu zote?
Oh, sasa mafans ndio watakuwa wanakuambia, si juu sasa amekwambia utakuwa unafanya. Sasa umeanza kuwa chizi sasa. Sasa juu amekwambia hivyo ndio sasa umefuata.
Wewe wakati ulinipeleka nikaanza, si wewe ndio ulinionyesha hizi mambo za kamera na ukanionyesha hakuna kitu kiko na siri katikati yangu na wewe. Kwa nini wewe ulikuwa unataka ati tu nikuje kwako ndio nikuambie? Si wewe ulikuwa unafuata mafans wako pia?
Lakini vitu zingine by the way,
Si hata mi wacha nifuatane na mafans wangu.
wacha nikwambie Suzi, vitu zingine si za kusetia kamera. Unaona?
Vitu kama gani? Vitu kama gani?
Vitu zingine ni za kuongea tu kama watu wasikie.
Wewe ukienda kuniita mwizi mbele ya kamera, ukisema sema hapo ati sijui utanifanya nini.
Unaona?
Nini unataka kunifanya? Hiyo ndio ninagojea unifanye. Sasa hata sitaki tuongelee mambo mingi, nataka saa hii uniambie hiyo kitu umeplan kunifanya. King'ori, usifikirie ati ulikuwa unanichimbia shimo ati nianguke nikufe. Mungu wangu alinishikilia hivi. Unaona venye naekeleanga mtu uwekelewa ati umetoka huko juu, mtu akifikiria utaanguka kwa mchanga ati sasa upasapasuke hivi. Mungu nilipata ameniwekea godoro hivi. Si kuangukia mahali ulikuwa unafikiria nitaangukia. Na siangukii, wacha hivyo unaniambia ati mapesa zitaisha. Ati utasota tu, wivu tu.
Hakuna mtu anaishingi na pesa.
Tauna adabu.
Acha nikwambie kitu. Na acha nikwambie. Saa hizi nimekuja hapa by the way, wacha niseme chenye kimenileta kwa sababu sijui umeniingilia, umeniingilia.
Mi pesa zangu si zangu peke yangu tafadhali, na ndio niliamua kuchukua Mage na nikachukua mtoto wake. Na unanijua vizuri sana. Siwezi pata mtu ako na shida mi nimwachilie.
Okay, umechukua Mage, si ndio?
Vile nitaweza kumsaidia ninamsaidia. Mtu hawezi lala njaa nikiwa na unga kwa nyumba ama nikiwa na pesa kwa mfuko, naenda namnunulia unga aende akapikie watoto. Na unajua hivyo hivyo ndivyo niko. Lakini King'ori, ulileta uongo, ulileta uongo kwa mapenzi. Ulikuwa unafikiria iende aje? We ukificha ficha mambo hizo zote, ulikuwa unafikiria iende aje?
Wacha tusianze kuongea mambo zingine hata ziliisha, si ndio? Kwa sababu hata wewe hapo hata hapo umekosea, si ndio?
King'ori, please, usianze kuumiza roho yangu. Usianze kuumiza. King'ori, uliniita mwizi mbele ya kamera. Ni nini ingine unataka tufiche?
Si wewe ni mwizi, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi.
Ulisema utahack, ulisema utahack mpaka YouTube yangu.
Kwa nini? Kwa nini
Ni sawa, mimi ni mwizi, wacha nikuibe, wacha nikuibe basi.
ni yako mkiwa na nani?
Wacha niendelee.
YouTube channel ni yako mkiwa na nani?
Hiyo ni yangu, hiyo ni ya Queen Suzy, hiyo ni ya Queen Suzy. Hiyo
Tangia lini? Sasa ikianza ilikuwa ya nani?
kutoka wakati kutoka nibadilishe, nilibadilisha kila kitu. Ukitaka kwenda kuhack, enda ukahack. Nilibadilisha kila kitu, enda ukahack. Enda uhack King'ori, enda uhack.
Na nionanga nikiwa mjinga sana.
Lakini kama unataka ni give up ati na Mage na mtoto, hiyo ni kitu sitafanya. Wacha nikuambie. Cause hiyo ndio ninajua unajaribu sana kunitafutilia. Cause unataka tu Mage arudi nyumbani, aende akakue mtumwa wako. Hiyo ni kitu haitafanyika nikiwa. Kwa hivyo uendelee na ile kitu unaendelea nayo. Ukitaka kuhack, go on, enda uhack. Nitafungua tu ingine na followers wataendelea kunifuata, enda uhack. Kitu si moja. Biashara si moja kwa hii dunia.
Mambo ni mingi. Usifikirie ati wewe ndio mjanja sana. Pana. Hiyo ujanja yako ni kidogo sana.
Okay, mambo ya YouTube tuachane nayo. Mi ndio ninajua kenye nimepanga. Na wewe sasa utanipanga panga. Unaona? Kwa mimi hakuna mtu anaweza nipanga, mi sipangwingwi, unasikia?
We, Suzy ndio unaona wa kupanga pangwa?
So,
Suzy ndio unaona wa kupanga pangwa wa King'ori?
juu sasa ulianza
Sema umekosa kitu ya kufanya. Sasa unajaribu kutafuta venye ulizoeanga huko kulialia ukitafuta sympathy. Hiyo ndio tumepanga kufanya fanya. Na tafadhali unapoteza time yangu.
tunaza
Customer wanakuja wanasimama hapo wanaona kamera wanaenda. Tafadhali. Tafadhali tuheshimiane. Kama hukuwa na kitu ya maana ilikuwa imekuleta, wake up and go.
Okay, sawa. Mimi nataka niende, si ni sawa?
Amka uende zako.
Basi niambie kwenye Maggie yako.
Nimekwambia Maggie yako kwa nyumba na ako na mtoto, na mtoto hasikii vizuri. Unataka kuambiwa nini ingine?
Sawa, mpigie simu saa hizi, nataka kuongea na yeye.
Simpigii simu, nimpigie simu kwani we hauna simu? Si aliniambia ulikuwa unajaribu kumpigia pigia kila wakati. Hakuna simu nampigia. Si unajua namba yake?
Achukui simu yangu. So kitu kenye tutafanya,
Mi ndio sasa daraja ya kufikia Maggie.
si wewe si uliamua hivyo. Si uliamua sasa, uliamua kuwa Red Cross kila mahali, Red Cross, Red Cross kila mahali.
Simpigii. Ulizoea kwenda kwa kamera, enda utafute watu wale wengine uwaambie pia wakutafutie Maggie. Si ulizoea, si ulienda kusema huko mimi ni mwizi, enda uwatafute.
So, by the way, serious, on a serious note. Yeah?
King'ori unafanya kichwa yangu itabast.
Okay, on a serious note.
King'ori, siku hizi nataka kukaa na amani King'ori. Tafadhali wacha kuniumiza akili.
Si ningekuwa mimi nimeenda, ningekuwa nimekuacha.
Unagoja nini? Unagoja nini? Unagoja nini?
Nataka Maggie.
Kwani nimemweka kwa mfuko? Nikutolee? Maggie ni handkerchief. Maggie ni handkerchief. Shika basi. Si ushike, ndio huyu Maggie wako. Shika. Maggie ni handkerchief. Ati nimemweka kwa mfuko.
Okay. Tuachane na mambo za Maggie. So, Maggie hata si important sana kwangu. Kenye nataka tu Maggie ni pia nione mtoto wangu. Ile time mlienda huko sasa mmeishi kunificha mtoto wangu mimi, Suzy. Mtoto mimi siko na right ya kuona mtoto wangu.
Unataka King'ori, unataka kuona mtoto?
Yeah.
Enda kwa Children Right. Tutakuletea mtoto wako huko. Hivyo tu.
Sasa unataka ifike hapo.
Enda kwa Children Right. Tutakuletea mtoto hapo.
Unataka ifike hapo.
Yes, iko hivyo. Iko hivyo na si siri, iko hivyo.
Okay, mtoto ni wangu.
Hata hakuna mahali nimesema mimi ni wangu.
So
Unasikia kama anaitwa na jina langu?
unataka niende hivyo kwa sababu wewe unajua.
Si watoto wangu wanaitwa na majina zangu? Na wanaitwa na majina za baba ya. Kuna mtoto wangu nimebadilisha jina kutoka tulipojuana na wewe ati anaitwa na King'ori, anaitanishwa na King'ori. Kama mtoto ni wako ni wako. Mimi sisemi si mtoto wako. But ushinde, wacha kuniletea mambo mingi, wacha kuniletea kisirani mingi King'ori. Ati yeye nataka mtoto wangu. Enda kwa Children Right. Tutamleta huko. Hata niliacha umeanza kusema unataka DNA, unataka mtoto wako sijui nini, sijui nini.
Sasa ngoja. Ngoja.
Hizo mambo zote ndizo ungekuwa umefuatana nazo.
Na
Sasa ni barua ungeleta.
sasa hizo pilipili zote, hizo mehemehe zote unaona.
Tuitwe. Usianze kuniita ati mehemehe wewe. Wewe, usifikirie ati ninajaribu, usifikirie ati ninacheka na wewe.
Umeanza kuongea kama nani?
Wewe, we, unafikiria umenifurahisha sana ukienda kuniita mwizi huko. Excuse me.
Ni venye so ulikuwa unataka kuset camera ndio sasa unaweza hata mpaka. Okay, aha.
We, we, we.
Endelea.
Cha kujaribu kunichezea chezea, usifikirie ati niko na raha sana na wewe.
Usidhani hata mimi si ati mimi sina nguvu ya vita bado. Unaona, kwa umeanza kuni point point hivyo, tusikosane na tusinyamane, asema Suzy. Unacheki? Mimi sijakuja hapa kwa ubaya, unacheki? Na ile kitu nataka ni mtoto wangu.
Ulikuwa unakuja kufanya nini ndio upate Maggie umfanye nini, umwambie nini?
Alete mtoto wangu pia mimi niko na right ya kuona mtoto wangu.
Akuletee mtoto wako ufanye nini na yeye? Ni mtoto ulikuwa unajua venye anakaa, ni mtoto. Kwani saa zile Maggie amefika Nairobi ndio unajua mtoto wako? Nyumbani ulikuwa unaenda mara ngapi kuona huyo mtoto wako? Unaita mtoto wako, mtoto hata hakujui. Na unasema ati unataka mtoto wako. Wakati Maggie alikuwa nyumbani ulikuwa unaenda mara ngapi kuona huyo mtoto? Saa zile alikuja Nairobi sasa ndio uko na haja na yeye sana. Kuniambia mehemehe hapa. We, sikuje hapa kunitusi mbele ya kamera mimi.
Suzy.
We, tutapelekana na wewe mahali hujui. Na ukicheza King'ori mimi ndio nitaenda mbele. Wacha hivi unasema, utaletewa barua utashangaa.
Si usonge, si usonge, si usonge.
King'ori wewe usifikirie hatujui sheria.
So unaona hiyo pesa yako ndogo ndogo hapo, pesa mbili hapo ndo.
Kwa sababu inaonekana huyo mtoto hata unaweza mtime tu umhijack wewe. Mpaka nimeanza kukuona na njia ingine.
Hata nikimhijack ni mtoto wangu. Niko na right ya kukaa na mtoto wangu na kuishi na mtoto wangu.
Sasa unataka kupatia Maggie headache. Saizi ameanza kutoka toka sasa kwa depression zenye ulikuwa umempatia.
Headache ya nini sasa?
Tena unataka kumwekelea zingine.
Na bado, na bado, na bado.
Ukidaidai mtoto hapo. Unadai mtoto unajua.
Unadai mtoto unajua, unadai mtoto ulikuwa unajua venye yako. King'ori wewe, King'ori wewe, King'ori wewe.
Wewe.
Unasikia nimekuambia mara ngapi? King'ori wewe. We, sijaribu kunichezea. Hebu kuja pole pole, hebu tembea pole pole na mambo unafanya ujichunge sana.
Na Suzie, wacha nikwambie siku hizi mi huwa point point hivi hivyo unani point point. Unacheki?
Fanya venye unataka kufanya. Hey.
Usidhani uko kwa kamera mi siwezi kukurarua makofi.
Gai. Gai.
Eh?
Ungekuwa umenirarua. Wacha nikusongee.
Hehe. Watu simwambie nyinyi, huyu unaweza mrarua huyu. Mi by the way, mi nimekuja hapa kwa uzuri, si ndio?
Nagojea. Ninagojea nirarue King'ori watu wakiona, nirarue watu wakiona King'ori. Wakutambue na wajue we ni mwanaume. Yes. Fanya hivyo, fanya hivyo King'ori.
Acha tuachane na hayo.
King'ori nirarue, nataka unirarue.
Sitaki tempa yangu ikuje juu.
I'm waiting it. Nirarue King'ori, nagojea.
Wacha kuniforce nifanye kitu mbaya.
Si ati nakuforce, ulikuwa umekuja si kwa uzuri na ndio sababu ulikuwa umeamua ukuje ulete vita. Endelea King'ori. Fanya venye unataka saa hii. Fanya kitendo ujulikane, uonekane hata wewe ni mwanaume. Ulienda kuniita mwizi, sema utahack na hata saa hii bado unaendelea tu kuniita ukiniambia mehemehe. We, kama ungekuja hizi mambo zote zingetoka wapi? King'ori mwanaume, hata utafuta wanaume tena. Unajua mama yako already tuko in good terms na yeye. Mtu unyenyekea, hata enda kwa mama yako, ongea na yeye vizuri.
Sasa venye tu mnaenda kwa maadhi hata hamkuniambia hata mniarifu ama
Ulikuwa unataka tukuambie ndio ufanye nini? Ulikuwa unataka tukuambie ndio ufanye nini? Hata una hushukrani.
Wacha Suzie nikwambie kitu moja. Nimerespect hiyo pesa yako juu najua tu naweza nipeleka jela.
Mi sina, nitasota, nitasota.
Unaweza enda ulipe maaskari wakuje wanishike.
Mi hata siwezi kuitumia ati nikupeleke jela. Hiyo ni kitu kidogo sana. Mi kenye ninajua ni sheria inatumika na inatumika venye inafaa. Mi sichezangi na sheria King'ori. Hiyo ni kitu iko ndani yangu na hiyo ni kitu ninaheshimu kwa ninaheshimu Kenya yangu, lakini we uheshimu hata uheshimu utu wako King'ori. Ati unatoka na huko kwa unajua Maggie ako hapa, sasa ukuje upate Maggie uanze kumchezea chezea. Sasa umemtafuta na simu umemkosa, sasa umeamua kujileta. Aki si Mungu tu ni mzuri, ati imekuwa tu ni mimi niko hapa. Mungu ni asanti. Sifurahi ati kozi mtoto ni mgonjwa ati sasa ndio Maggie hajakuja, lakini hiyo tu Mungu alikuwa ameifanya kwa sababu ndio unipate.
Okay, si unaona sasa mtoto ashakuwa mgonjwa, mimi sijui. Na mimi ni baba yake.
Unataka ujue ndio ufanye nini? Nyanya yake tauna haya, haya ni baba yake.
Kwani sina right ya kujua mtoto wangu akiwa mgonjwa?
Ndio ufanye nini? Ndio ukuje umtibu, ndio ukuje umtibu.
Kwani mimi sina Saizi hata nikitaka kusupport mtoto wangu, ngoja, ngoja.
King'ori, wacha kunizoea, wacha kunizoea wewe.
Saizi hata nikitaka kusupport mtoto wangu siwezi msupport kwa sababu hayuko hapa.
Utamsupport na utumie njia zenye zinafaa. Sio ati uchukue tu Maggie sasa uende ukamtumie tu hivyo hivyo, umdanganyilie sasa ati umechukua mtoto, uende na mtoto umrudishe nyumbani ndio Maggie akufuate.
Okay, unataka tutumie?
Cause hiyo ndio nje unatafuta. Cause umekosa pesa zenye ulikuwa unapata kila wakati kila saa.
Okay, umeamua sheria ifuate mkondo wake.
Wacha sheria itumike. Kuja na sheria, kuja na sheria. Nimekuambia uenda kwa children right. Tutapatana huko. Wacha sheria itumike.
Wacha tupatane hapo.
Hao wenyewe wakisema King'ori anafaa kukaa na mtoto wake, hiyo ndio itakuwa. Wakisema King'ori utakuwa unaenda kuona mtoto wako, wakupatie sheria, lakini sio tu ati unashtukia ghafla, ni umekosa kitu ya kufanya, wacha nienda nikaangalia Maggie kwa job. Wewe chunga sana.
Sasa wewe